Una watu.
Simba ina watu wewe.
Anahakikisha unakuwa vizuri.
Sio shida zako kumweka
Sio shida zetu. Bwana.
Bwana, mmejisikiaje?
Semaji, karibu tena Dar es Salaam.
Mmepata ushindi wa kwanza away dhidi ya Dodoma Jiji. Kuna msharejea nyumbani, wana Simba wataka kuwasikiliza viongozi wao.
Ni ushindi wa pili ugenini. Ushindi wa kwanza ugenini ulikuwa ni dhidi ya Azam FC, tukapata ushindi wa goli 2-0, na jana ilikuwa ni mechi yetu ya pili ugenini dhidi ya Dodoma Jiji. Sisi Simba Sports Club kwanza tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutujalia neema hii na baraka ya kwanza ya kuwa Simba Sports. Maana kuwa Simba wewe umechaguliwa na umepewa neema kubwa, la kwanza. La pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi wa 4 mtawalia katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu huu. Sio kazi ndogo na sio kazi nyepesi hata kidogo. Ukiangalia aina ya timu ambazo tumecheza nazo, inakupa ishara kwamba tumefanya kazi kubwa kukusanya alama 12 katika mechi 4 za mwanzo. Tumeshinda michezo yote miwili na yote minne, na michezo yote minne tumeshinda kutokana na ubora tuliokuwa nao sisi Simba Sports Club. Mechi yetu ya jana ilikuwa ngumu dhidi ya Dodoma Jiji, walijipanga sawasawa na tulifahamu ya kwamba ingekuwa ni mechi ngumu, lakini ubora wa Simba Sports Club ndio ambao umeamua matokeo na hatimaye kupata ushindi wa goli 1-0. Ni goli moja, ni ushindi kiduchu, ni ushindi wa dusko, lakini sisi kama Simba tunauthamini ushindi huo, tunaufurahia ushindi huo, tunajivunia ushindi huo kwa sababu umetupa alama 3 muhimu na kufikisha alama 12 katika msimamo wa ligi. Na kama haitoshi, tumeendelea kuwa na rekodi nzuri. Kwanza tumeshinda mchezo wa 4, pili tumecheza mchezo wa 4 pasina kuruhusu bao, na tatu tumecheza mchezo wa 4 na kupata tuzo ya 4 ya mchezaji bora wa mechi. Huo ni mafanikio ya 100% ndani ya Simba Sports Club. Ndio maana tunajivunia, tunafurahi na tunaishangilia Simba yetu.
Ushindi wa bao moja sio shida zenu, mnaonekana mnaufurahia tofauti na wengine wakipata goli moja wamekuwa na malalamiko. Kwani ushindi wa bao moja unatosha, semaji?
Sisi tunachoangalia ni kukusanya alama 3. Hata nusu goli ingekuwa inatoa alama 3, sisi tungeifurahia na tungeshukuru vile vile. Sisi hatujiweki katika mazingira ya kwamba lazima tupate ushindi wa magoli kadhaa. Sisi muhimu tu ni alama 3. Yaani hata nusu goli, kama kwa nusu goli lipo na tukapata alama 3, sisi tuko tayari, na wanasimba wanapaswa kufurahia nusu goli ambayo itapatikana, ili mradi ni uhakika ya kwamba tumepata alama 3, tunapaswa kujipongeza kwa hilo.
Semaji, tumeona asubuhi ya leo semaji mwenzako ameshusha malalamiko kwamba nyie pia mnahusika kuwanunua Azam TV ili wanapowazungumza wawazungumze vizuri na wao wazungumze vibaya. Unasemaje?
Mimi nadhani wana haha na kuhangaika. Nadhani wangejikita zaidi kuangalia mambo ya msingi katika timu yao kuliko kuenda kuwashushia watu hadhi na kuwachafua watu, sijui wamenunuliwa, sijui wamelipwa, sijui wamefanya kitu gani. Muhimu zaidi haya, tumemlipa Azam TV msifunge magoli mengi dhidi ya KMC. Tumewalipa wachambuzi msifunge magoli dhidi ya Ken Gold. Kwa hiyo unaweza kuona ni watu ambao upeo wao wa kupambanua mambo ni madogo, na ndio maana wanaanza kutafuta sababu za pembeni. Na mtu yote ambaye anakimbilia kutafuta sababu za pembeni, maana yake ni kwamba uwezo wake ni mdogo. Mimi ni washauri wapambane. Na kitu kimoja, unajua mpaka sasa Simba tumecheza michezo minne, tumeshinda michezo yote minne, na wao wamecheza michezo mitatu, wameshinda yote mitatu. Kwa nini waanze kuhaha mapema?
Unakuja kupata jibu ya kwamba wao hawakutegemea huu ubora wa Simba Sports Club, sababu hawajapoteza mchezo hata mmoja, hawajafungwa hata goli moja, wana matokeo sawa na waliokuwa nayo Simba Sports Club, si ndio hivyo bwana eh? Lakini kwa nini wanahaha? Kwa nini wanahangaika? Ni kwa sababu wametishwa na kasi ya Simba Sports Club, wameogopeshwa na ubora wa Simba Sports Club. Ndio maana unaona wanahangaika hivi sasa, mara Azam TV, mara waandishi, mara wachambuzi, mara marefari, wewe tumekulipa shilingi ngapi Mpenja TV, mara na nyinyi tumewalipa mnihoji tumewalipa shilingi ngapi?
Mimi hujanipa hela, sijapewa hela.
Haujapokea malipo? Taditino Shamba TV shilingi ngapi tumewalipa?
Kwa kweli semaji, sijaona mwamala.
Hajaona eh?
Sijaona bado au uko njiani?
Mama umelipwa? Shapokea hela yako kutoka Simba Sports ya mtuseme vizuri.
Hapana, sijapewa.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni wao wameogopeshwa na Simba Sports Club, na pengine kuna vitu walitarajia ndani ya Simba havijawa, ndio maana wameanza kuhangaika mapema. Lakini ndio kwanza mechi ya 4 tu, wengine wana mechi 3. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu, kila mtu asimamie malengo yake, bado mapema mno kuanza kunyoshiana vidole. Na sisi tunasema wazi kama Simba Sports Club, waache walielie wanavyolia, waache walalamike wanavyolalamika, waache waseme wanavyosema. Sisi tunaendelea kupiga kichwani, hatumuonei mtu huruma. Na mwaka huu si wanaongea kwa mdomo, mwaka huu wataongea kwa milango yao yote ya fahamu. Binadamu ana milango mingapi ya fahamu?
Semaji mitano,
Mitano. Mitano.
Mitano.
yaani kwamba kwenye masikio
Milango yao yote ya fahamu mwaka huu itazungumza.
semaji,
Milango yao yote ya fahamu mwaka huu itaongea. Ndio nakwambia hiyo ndio Simba Sports Club.
Hadi nani?
najaribu kufikiria
Yaani watalalamika kwa mdomo, mdomo utachoka kwa sababu ndo kwanza mechi ya 4. Hii ligi inamalizika mwakani mwezi wa 6 insha Allah. Midomo itachoka kulalamika. Sasa watatumia milango mingine ya fahamu kutoa malalamiko.
hapo kwenye milango mingine semaji,
Ndio nakwambia kila mlango wao wa fahamu utazungumza mwaka huu.
Ndo tuseme
Sio unautaja mmoja mmoja.
Yaani kufika mwezi wa 10 wa 11 utaanza kusikia masikio yao yanazungumza. Kufika mwezi wa 12 mwezi wa kwanza unaanza kusikia pua zinatoa maneno.
semaji
Itabaki milango mingine ya fahamu na yenyewe itazungumza kufika mwezi wa 3 wa 4.
Mbona uhitaji?
semaji, ndo tuseme
Hali itakuwa ni mbaya vibaya mno.
sikio
Tutakuwa tumewakaba koo vibaya mno. Hii Simba safari hii ndugu zangu, niwaambie, tuliwaeleza tangu mwanzo ya kwamba tumefanya mabadiliko makubwa ndani ya timu yetu. Mabadiliko tuliyoyafanya yalikuwa yamejikita katika maeneo yasiyopungua matatu manne. Kwanza, kwenye eneo la wachezaji, tukaondoa wachezaji ambao kwetu walikuwa ni mizigo, hawatusaidii, tukawaondoa. Tukafanya mabadiliko kwenye bench la ufundi, tukaleta very smart technical bench. Tukafanya mabadiliko kwenye idara ya uongozi, tukasimama imara, na mwisho tukashikamana kama Simba Sports Club. Haya yote yamewafanya hawa watu waanze kuogopa mapema. Na mimi nawaambia tena, nikiwa nimesimama hapa kwenye airport ya Julius Nyerere, mwaka huu ni ubaya ubwela.
Msemaji, unataka uniambie tafsiri halisi ya neno ubaya ubwela imeanza kufanya kazi?
Hilo neno limekuwa
Ubaya ubwela into practical ndio hii sasa.
Ndio imeanza kufanya kazi sasa.
The bad is returned.
The bad is returned.
Into practical ndio hii, the bad kwa
yaani kwa vitendo.
Kwa vitendo.
vitendo.
Ule ubaya ubwela wa mwanzo ulikuwa wa maneno,
Walikuwa wanaishi, so walikuwa wanaishangilia tu ubaya ubwela, baadaye katikati pala wakajifanya ubaya ubwege tu.
Kumbe mlikuwa mnasikia eh?
Mtaingia tu kwenye chungu cha karai na tutawakaanga.
kwenye mfumo.
Kwa hiyo haya yote ambayo mnayasikia ndugu zanguni, haya yote ni kutapatapa, na sisi tunaweka wazi kwamba hatutaacha kuzika kwa sababu waombolezaji wanalia sana. Yaani wataendelea kulia, sisi tunakwenda kuzika, tukirudi tutawabembeleza, lakini lazima tuzike na sanda tunayo.
yale masaa 48 ya kumzungumzia Jean Charles Ahoua yatafika lini semaji?
Jean Charles Ahoua juzi ametupa alama 3, tunamshukuru, tunampongeza. Ilikuwa ni mechi tough sana, almanusura Wamvunje mguu Mohamed Hussein Tshabalala, lakini mwamuzi akatenda haki, ikawekwa tuta pale. Jean Charles Ahoua akaenda akafanya umafia wake pale, anafunga goli lake la pili katika ligi kuu ya NBC na mchezo mzuri. Kiujumla mechi ya jana dhidi ya Dodoma Jiji ilikuwa ni mechi bora sana, ilikuwa ni mechi nzuri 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 kweli kweli. Na katika siku ambayo Simba Sports Club tumecheza vizuri tangu tumeanza ligi msimu huu ni mechi ya jana. Tumekosa nafasi nyingi ambazo zikawafanya Dodoma Jiji wabaki salama kwa dakika nyingi, lakini kama kila nafasi ambayo tuliitengeneza, hebu kumbuka nafasi ya wazi ambayo alikosa Debora Fernandes Mavambo, nafasi ambayo alikosa Jean Charles Ahoua, nafasi ambayo alikosa Ateba, zote zile tungezitumia sawa sawa, Dodoma Jiji tungekuwa tumemkaanga bao tatu bao nne, lakini yote kwa yote bahati ilikuwa kwao. Kwa upande wa jana tumempa bao tatu, bao moja, nyama ameondoka na alama tatu, aka tunajidai zetu.
Watu wanazungumza pia kuhusiana na hiyo
Semaji
Kupata goli la penalty, pengine kumekuwa na malalamiko mengi kwa baadhi ya penalty, wengine wanasema penalty.
Hatuwezi kuanza kujibu, hatuwezi kufanya kazi mbili, tushinde alafu tuutetee ushindi wetu. Hatuwezi kufanya hiyo kazi. Sisi kazi yetu ni hizi, ni kushinda na kuchukua tuzo. Sasa kuanza kuzungumzia ushindi wetu, kuutetea ushindi wetu ni kazi za hao watu wengine. Sasa wao ndo wakae waanze kujadili penati sio penati, faulo sio, hiyo ni kazi yao.
au sio penalty?
Sisi tumejipa kazi mbili, kushinda na kuchukua matuzo. Wengine wachukue kazi nyingine, Simba kushinda na kuanza kuchambua ule ushindi. Lakini kuutendea haki mpira wa miguu ni vema ukachambua kitu ambacho unakijua kwa afya ya mpira wa miguu. Na kwenye hapa kwenye kuchambua mpira wa miguu zipo concept mbili. Kuna mtu hajui ila anachambua, lakini kuna mwingine anafanya makusudi ili kutengeneza huruma, kutafuta huruma na kutengeneza pressure kwa waamuzi. Waamuzi wajione wanakosea, waanze kufikiria tofauti. Ukweli ni kwamba mpaka raundi hii ya 4, raundi ya 5, waamuzi wamefanya kazi yao ipasavyo. Kama yapo makosa ni madogo sana ya kibinadamu ambayo hayajapelekea athari yoyote ya mchezo, lakini kazi yao wanaifanya ipasavyo. Na mimi niseme kila mtu ajikite kwenye kutengeneza timu yake. Tuache kutafuta sababu za pembeni. Kila mtu ajikite kwenye kutengeneza timu yake iwe bora. Nimemsikia hata mwalimu wa Dodoma Jiji naye eti analalamika eti tunafanya kazi kubwa, sijui tunafanyaje. Huyo mwalimu amecheza mechi 4, ameshinda mechi moja. Alafu unakuja kulalamika eti Simba Sports Club amekudhulumu. Wewe ungekuwa bora ungetoka sare na Fountain Gate, ungefungwa sijui na Mashujaa sijui na kitu gani. Kwa hiyo watu waache kutafuta visingizio. Na kwa Simba hii watu watasingizia. Yaani kuna mechi, kuna mwalimu atakuja kumsingizia mkewe. Nawaambia
Eh?
Mkewe tena semaje?
mama yangu,
Eh?
Hiyo kaingiaje hapo tena?
si watakuja kukosa sababu.
Eh.
Yaani kote mpaka kufika kwa mke.
Najua bana mke wangu bana nilimtumia hela kusema kama kapata, ndio maana nimefungwa hii leo. Sababu binadamu, visingizio,
Visingizio.
Malalamiko yanafika mpaka nyumbani.
malalamiko, hiyo ni Simba Sports Club. Kwa hiyo watu wajikite kwenye kufanya kazi. Watu waangalie mapungufu yao kiufundi ya.